So yes. Thank you guys. Welcome back to my YouTube channel. So leo niko Mama Ngina. Tumeanza kushoot content na niko na rafiki yangu hapa. Nataka tuone venye kutaenda. Habari yako?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Nickname Boy.
Eh?
Naitwa Nickname Boy.
Nickname Boy.
Yeah.
Eish. Hiyo jina ilikujaje?
Ni jina tu yani dem fulani ndio alipata hiyo jina, eh?
Eh, eh, eh.
Nickname Boy, eh? So unajua unajiita tu ndio yani usiseme ile jina yako ya original. Sasa hiyo ndio sema ya kubambika, yani sasa mtu hawezi kujua huyu ni mtu gani huyu.
Mtu hawezi jua. Mhm.
So in short unaitwa Nickname Boy.
Hiyo sio jina yako ya ID.
Lakini hiyo ukienda hapo kwa Facebook utanipata hapo, kwa TikTok utanipata hapo Nickname Boy.
Ehe.
Eh.
TikTok unafanya nini?
Mimi na dance tu, yani vitu za funny funny hizo.
Mhm.
Wangana tu kidogo kidogo.
Utanipatia unajitaje TikTok? Hiyo Nickname Boy.
The same, Nickname Boy.
Hebu spell underscore, kuna underscore ama
Hizo tu, hiyo tu, Nickname Boy.
hiyo Nickname Boy. Oh, ni sawa.
Eh.
So guys, mwende mumtafute huko, mcheki cheki, tashukuru sana. So niko na maswali mbili tatu ningependa kusikia side yako tu based on maisha. So last year ni nini poa ilikufanyikia yenye ulifurahia?
Last year, manze, last year venye ilikuwa maisha ilikuwa magumu. Unajua sasa maisha ilikuwa magumu lakini mambo mambo yani haikuendelea vizuri, naona. Lakini saa hii tunataka tujaribu saa hii, naona maisha itaenda poa.
So kusema haikuwa inaenda vizuri, like nini ulikuwa unapitia kama hizo?
Yaani kupata kazi ilikuwa ngori sana. Kupata kazi ilikuwa ngumu. Lazima upate, unaweza pata mtu mwenye anaweza kudirect. Yaani ni kujuana tu, kama unajua na mtu ndiye anaweza kuingiza. Lakini kama mtu hakujui, hawezi kuingiza, unaona?
Mhm.
Ni pesa tu, unatoa pesa kidogo ndio utakuingiza. Lakini kama una do, manze anaumia sana, hakuna mtu anaweza kuona roho.
Mhm. Unaumia sana. Umejaribu sana wewe umeumia.
Nimejaribu sana, alafu maisha sasa hii ni pesa manze. Unaona? Ni pesa.
So hii mwaka ni goals gani zenye uko nazo zenye unataka kuachieve?
Yeah. Hii mwaka naona tu inaenda level. Hii mwaka nataka nijaribu kabisa, eh? Nataka nifanye bidii na hii kazi yangu kidogo kidogo. Lakini niko na imani nataka ninunue gari. Yeah, nataka ninunue gari.
Gari gani?
Nataka kununua, nataka ninunue Land Cruiser.
Land Cruiser.
Yeah.
Hey, congrats, congrats, congrats.
Imani tu. Yeah.
Kuna vitu zenye umeweka in place ndio uweze kununua hiyo Land Cruiser?
Land Cruiser.
Mm.
Kuna biashara nyingine inaendelea.
Oh, kuna biashara inaendelea.
Yeah, biashara nyingine inaendelea.
Hayo ni poa sana. Hayo ni poa sana. So tuongelelee mapenzi.
Mapenzi.
Mm.
Ai manzi.
Mapenzi. Mhm.
Mimi mapenzi naweza sema kwa hii mwaka.
Mhm.
Nilipata dem fulani, dem mzuri sana.
Mhm.
Najua sikuwa na pesa lakini dem mzuri sana, yule dem nikamuita, dem akakuja.
Anaitwaje?
Anaitwa Angela.
Oh, Angela.
Angela.
Angie, Angie, Angie.
Angela. Hata sasa najua nasikia.
Mhm. Mhm.
Sasa naona hii movie.
Mhm.
Sasa huyu Angela alikuwa dem mrembo sana, eh. Hata ukitembea na yeye watu wanakutambua. Yaani ile dem mzuri kabisa.
Ehe.
Sasa yule dem kumbe yeye pia alikuwa ananitamani, eh.
Mhm.
Nikamwita dem nikamtongoza.
Mhm.
Dem akakubali.
Mhm.
Sasa siku inaenda tu dem ikaenda tu siku inasabia tu.
Mhm.
Dem alikuwa ananipigia simu kila siku.
Mhm.
Yaani aje mpaka tunaongea usiku saa mpaka saa 6.
Mhm.
Tunaongea tu, yaani tulali, watu wamelala kwa plot lakini mimi ule nilikuwa nampenda roho yangu moja bro.
Mhm. Eh.
Roho yangu moja huyo dem.
Mhm.
Unajua ilikuwaje? Tukaenda hivyo sasa mimi nilimwambia, madam Angela, mimi nataka ifanye hivi. Nataka ukuje. Kuje kwangu nione, unitembelee siku moja.
Hakuna mjaipatana?
Eh?
Hamkuwa mmewahi patana?
Sasa tu hapo tulikuwa tunaongea kwa simu. Lakini tulipata hapa Mama Ngina na hii kazi yangu tu.
Mlipatana wapi? Oh. Oh.
Nikapiga madam simu. Sasa nikamwambia madam akuje. Au madam ali change mind yake.
Alichange? Mhm.
Madam hataki kukuja. Hata mimi nitakuja usiwari.
Mhm.
Kwani utongoze leo tena unataka tu nikuje twende.
Mhm.
Hivyo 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 madam akakataa. Hapo ndio manze ndio nijua kumbe kila kitu ni pesa.
Mhm.
Madam alichezea. Nikamwambia madam alichezea. Mpaka kuna wakati nani Nickname Boy, mimi niko Nickname Boy, mimi niko mgonjwa.
Mhm.
Nikamuuliza kwani una ugonjwa gani? Unajua kitu aliambia? Hata watu walishtuka. Ama niseme tu.
Sema tu.
Anaambia ati anakojoa damu manzee.
Eh.
Unakojoa damu walai. Nikasema sasa mimi sijui ni uongo ama ni ukweli.
Unakojoa damu. Mhm.
Nikasema kwa wewe.
Mhm.
Nikamtumia 1000.
Mhm.
Venye mimi, yani venye mimi nampenda tu, yani mimi nampenda walai. Unajua mwanaume ukipenda mtu walai, umpenda dem, unapenda roho yako yote.
Mhm.
Kumbe dem ananichezea bro. Mimi nikamtumia alafu nikatumia credit.
Mhm.
Hai ikaenda. Sasa nikamwambia madam, ama nikuje huko nikuone huko hospitali.
Mhm.
Akasema hataki, akakata simu.
Mhm.
Kwa hiyo siku nilimwambia madam, kama unacheza hivi, mimi na wewe tuachane.
Mhm.
Nikipiga simu nashika, aongei, nikaona madhara, mimi nikaachana na yeye.
Mhm.
Ikaenda ikaenda imaliza kama one month hivi tukaongea na yeye. Sasa unajua mimi nikata, sitaki story zake. Akapiga simu.
Mhm. Eh.
Akapiga simu.
Mhm.
Mimi sikusika, so juu mimi sitaki story zake.
Ehe.
Akapiga mara moja, nikataka kushika. Mara ya pili nikasema wacha nishike huyu madam. Nikishika anaongea anaongea na amenyamaza anaongea, nikachana nayo, nikakata tena.
Alikuwa anaongea akikomba pesa ama akisema pole ama akisema nini?
Ongea, alikuwa anaongea. Yaani akaongea kidogo, mimi nikakata tu. Mara tatu akapiga simu. Nikaamua nikashika. Yaani lakini kitu bado kitu nikamwambia tu, mimi nikakata.
Mhm.
Lakini kwa bahati nzuri akatuma message akasema aje? Mimi sina ubaya na wewe. Mimi nilikuwa nataka kusalimia tu. Hivyo hivyo tu. Kusalimia tu ya nini gani? Mimi sikumjibu.
Mhm.
Mimi niliacha tu na yeye hivyo.
Kamwachia Mungu.
Lakini sasa siku hizi anipigia simu nikamwambia ni nani?
Mhm.
Ni Angela. Mimi sasa nikimuona siwezi. Ingine.
Sasa yeye kwa mapenzi unasema yeye Angela alikufanyia ile kitu.
Nifanye hiyo.
Alikufanyia ile kitu. Okay, sasa ndo uheal na hizi vitu zote ulifanya nini? Ndo uheal like ndo usahau story ya Angela.
Angela.
Mm.
Vile tu nivumilie tu, niendelee na kazi yangu.
Mhm.
Angela, lakini mimi yani, lakini unajua siku moja hata, lakini siku moja naweza muona, lakini unajua tu dem akifaa vizuri anajifanya hivi, lakini unaweza rudi tu. Lakini mimi kwa moyo wangu mimi nilikuwa napenda mpaka tulipanga vizuri, nitamuoa, tutaoana bwana.
Hey, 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 okay. Haya ni sawa.
Yeah.
Asante, pole pole. Haya, so tuende sasa kwa pesa.
Pesa.
So umeniambia umekuwa ukitafuta kazi, umekuwa ukitafuta kazi. So ukipatanga pesa like una managing aje pesa yako?
Mimi kitu ya kwanza, mimi kuna si kama hiyo itakubali. Mimi kuna kitu napendanga. Hiyo kitu yani kitu ndio naomba Mungu yani aache hiyo kitu. Mimi nikipata kama pesa, yani pata sijui ni stani gani, pata pesa akili inaangalia tu kwa dem direct. Sijui kwa nini. Mimi hautanipata nikichonga hizo vitu hata sikunywi.
Mhm.
Lakini mimi dem tu hiyo kitu.
Mhm.
So, lakini pesa nikipata save kidogo na save, una make sure una save hata kama per day unapata kama 300 ama 400, unachukua hata kama ni ka 300 ama 400 unaweka na inabaki hiyo 100 ndio unaweza tumia.
Hivyo ndio umekuwa ukifanya ama
Hiyo nilikuwa nakufanya hata kama nipata 200 na make sure 100 hiyo siguzi hiyo narusha kwa account.
una save?
One day one time ukikuja ukaangalia account yako unapata uko na pesa mzuri, unafanya biashara yako.
Mhm. Kwa account una save wapi? Mshwari, kwa bank?
Mimi na save ama kwa M-Shwari, zingine kwa bank.
Oh, ya bank ndo poa.
Lakini ile ya bank ndio poa.
Haiwezi toka vile.
Haitoka ovyo ovyo.
Mm. Aya. Sasa tuseme mtu akupatie 100K. Unaweza fanyia nini hiyo pesa?
100 yani saa hii utaleta unipate 200K.
Mtu akupatie 200K.
Mimi kunipata hiyo 100K nitakaa chini kwanza, nifikirie nikitaweza fanya kwanza.
Eh.
Nitafungulia ka biashara kidogo. Biashara yangu.
Biashara aina gani?
Biashara ninaweza fanya. Nitaanza na biashara tu ya kama ya hotel tu.
Oh, kama hotel.
Ya hotel yani.
Mhm.
Hivyo pole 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 hivyo hivyo.
Mhm.
Yeah.
Interesting. Hiyo ni poa. Hiyo ni poa. Aya, tuende sasa kwa unaamini kuna Mungu. Unaamini kuna Mungu.
Mimi naamini kuna Mungu.
Ehe.
Yeah.
Mungu okay, nini inafanya uamini kuna Mungu?
Mimi kuna Mungu.
Mhm.
Mazee mimi hapa Mombasa niliingia Mombasa. Nilikuwa kila kitu nikitoka Nairobi. Vitu zangu zilipotea, watu walibea kila kitu mpaka nikarudi chokora. Naona. Hey, hakuna mtu anaweza kusaidia juu unajua siku hizi watu hawezi kuamini, hawezi kuamini mtu. Lakini bro nilishangaa, niliteseka. Nikatafuta kazi, nikapata kazi ya hoteli. Hapo nilikuwa mchafu. Hakuna mtu anaweza kusaidia. Hapo ndio nilifanya kazi kidogo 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 kidogo, naona hapo Mungu ndiye alisaidia. Alafu bahati nzuri sikuingia kwa hizi mapombe hizi nini hizi. Naona. Basi mpaka saa hii naweza kuwa hivi na ngara ngara kidogo. Mimi nilikuwa nalala nje, lakini saa hii Sasa niko na nyumba yangu.
Uko na nyumba yako.
Hata kama unalala chini, lakini uko na nyumba. Sasa unaweza oga, unasangara kidogo kidogo. Mi hapo pia nashukuru Mungu. Yeah.
Hiyo ni poa sana. Hiyo ni poa.
Ndio maana nashukuru Mungu, naamini Mungu yuko.
Na Sunday umeniambia unataka unaenda service kila Sunday. Unataka kuanza lini?
Sunday mimi kusema kweli mimi yani siendangi church. Juu maybe unaweza pata mtu anaenda church, acha nikwambie. Mtu anaenda church, lakini vitu anafanyanga vitu mbaya mbaya.
Niambie.
Unaweza pata mtu aendangi church, lakini mtu mwenye aendangi church unapata kama mtu mzuri anafanya yani vitu anafanya mzuri sana hata kuliko ule anaendanga church.
Sasa wewe unaamini mtu mwenye anaenda kanisa ni mtu mwenye ako sawa kabisa?
Mimi siamini. Mimi naamini tu mwenyewe, mimi naamini Mungu.
Oh, Mungu. Si story na kanisa kanisa.
Kasa yani mimi kwangu mimi naomba Mungu kwa roho yangu tu, ama kwa kama nyumba yangu, ama napiga magoti naomba Mungu. Na Mungu pia ananisikianga tu, ananisaidia tu.
Anakusaidia. Hiyo ni poa, usiache hiyo. Hiyo ni kitu poa sana. Haya, so ni nini kwa hii maisha yenye wanaume wanapitia yenye wanawake hawajui? Yeah.
Hawajui bana. For example, unaweza toka hapa na utafute kazi, upate kazi ya mjengo. Ufanye hata upate ama 300. Ukuje utapate dem fulani hivi na hivi, ongeza kwa box, Dem anataka tu pesa. For example, sasa unafanya mjengo, si ndio? Fanya kazi ya mjengo. Pate mzuri ama amuoe. Bado ukishamuoa utaongea vizuri, bado utampata tu na mwingine. Yeye ajue unafanya kazi ya mjengo, alafu yeye hataki kujua unafanya kazi gani. Yeye anataka tu pesa. Anataka nani? Ameona dem mwingine amevaa vizuri, kiatu, hata mimi nataka ile kiatu. Na ajui ule dem amepata hiyo kiatu aje.
Kiatu aje, yeah.
Yeye ajui, yeye anataka pesa. Yeye anataka maisha mazuri, kula vitu mzuri, ma chips hizo, makuku, hataki hizo mboga mboga, hataki hizo githeri githeri, unaona?
So ni nini sasa hii yenye wanaume wenye wanapitia yenye madema hawajui?
Hebu unasema?
Ni nini yenye wanaume hupitia sana?
Sawa.
Tuseme hiyo kwenda mjengo. Like sasa ni nini wanaume wenye wanapitia sana yenye madema hawajui yenye sisi tunapitia?
Tia. Anyway, maboys sisi wanaume tunapitianga mingi sana. Kuna vitu vingine hata siwezi kusema. Ama nasema tu.
Sema tu moja peke yake.
Kama Freemason hizi bwana. Mimi nasema, acha niseme basi. Unaweza pata mwanaume hana kazi kabisa, hana kazi. Ama pate na boy mwingine ama Msomali ama pate na Mwarabu. Ambia bro, poa sana. Mimi nataka tu hivi, naona hauna kazi. Tutaenda na wewe upige tu kama yani kwa shoga kata kama kasot, Ndio upate pesa yako save save kidogo. Hivyo hivyo. Sasa siku moja kuwe tajiri usave pesa yako upate pesa vizuri. Lakini ndema akikuona, unasema ai, maskini, lakini hajui maisha umepitia. Ni hivyo bro. Sasa unaona.
Haya, so tukimalizia, ni advice gani unaweza ambia mtu yote mwenye anakusikiza huko nje?
Mimi advice ninaweza sema, kitu ya kwanza, Kitu ya kwanza, usiwahi dharau mtu. Juu leo unaweza ama ukuwe tajiri hivi, yani unaweza kuwa tajiri vizuri, Yaani leo unaweza kuwa juu na ule mtu unamdharau atakuja akuombe hata kitu kidogo, gari, manzi bro ama sis, dada, mimi niko njaa naomba unisaidie. Alafu unamdharau na unaweza jua huyo mtu Mungu anaweza hapo mbele, yani Mungu anaweza muinua juu. Huwezi amini kama ni yeye, yeye pia anaweza kuwa kama wewe, kama tajiri. So usiwahi dharau mtu.
Asante sana. Nimeshukuru. So normally mtu akiniambia hiyo story yake kwa time yako nakupatia bahasha. Najua kenye kwa hapo ndani si kubwa, si kitu kubwa sana, but ni kenye tu mfuko yangu imekubali. Hiyo ndio kule nayo lunch. Si asante sana.
Yeah. Asante, nimeshukuru.
Asante.
Karibu.